Young Buck, moja kati ya memba ambao walikuwepo kwenye kundi la G-Unit, na akastop ama akafulia na akaacha kufanya muziki. Tunafahamu ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri ama walikuwa wanaonekana sana kwenye kundi la G-Unit na walikuwa pamoja na 50 Cent katika harakati mbalimbali. Lakini pia nikumbushe kama unaweza kumkumbuka pia mtu kama Tony Yayo, umeshaelewa. So ni moja kati ya watu ambao walikuwa pamoja sana na 50 Cent. Young Buck pia ni mmoja wapo, lakini Young Buck kafulia na kapotea kwenye game, na anasema kabisa ama amefunguka wazi kabisa na amesema kwamba sababu ya yeye kupotea ama kufulia ama kufilisika na kuacha kufanya muziki ni 50 Cent ndo ambaye alisababisha baada ya kumsimamisha ama baada ya kusimamisha kipaji chake ama career yake na kujiweka yeye mbele zaidi kuliko watu wengine wowote ambao alikuwa akifanya nao kazi ama alikuwa akiishi nao ama alikuwa pamoja nao kwenye kundi la G-Unit. Alikuwa akijitazamia yeye zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, na anasema 50 Cent ni moja kati ya watu ambao wamesimamisha career yake, na anasema anajutia sometimes, lakini ni moja kati ya kitu ambacho kimemfundisha pia kupambana na kuendelea kufight kivingine. Lakini moja kati ya mtu ambaye amesababisha maisha yake kusimama kwa moja ama nyingine ni 50 Cent, na yeye kufulia ama kuwa hayuko sawa kipato.